Warembo hai, wamama mne, mabishop tibim, wazee tialala. Asanteni sana kwa baba yetu mpendwa Raila Amolo Odinga, kwa mama wetu Mama Martha Karua, kwa baba wetu mwingine Baba Kalonzo Musyoka, kwa maprincipals wetu Principal Eugene Wamalwa, Principal ambaye ni Mwangi wa Iria kutoka kule Murang'a, Principal Jeremiah Kioni, kwa gavana wetu mpendwa gavana wa Kajiado, Gavana Lenku, kwa masenators wetu wote, mabishops wetu wote, wajumbe wote na viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuwa nataka nitoke hapa kanisa bila kuambia jambo katika Biblia. Mmekubali? Katika Biblia kulikuwa na King Solomon. King Solomon aliongezea wananchi ushuru. Kisha Mwenyezi Mungu akachukua favor kutoka King Solomon akapatia mtoto wake ambaye anaitwa Rehoboam. Rehoboam alipokuwa king, alienda akaongezea watu ushuru. Akasema katika kitabu cha First Kings 12:11, akaambia wananchi ya kwamba kama baba yangu alikuwa akiwachapa na whip, mimi nitawapatia scorpion, nita unleash scorpion. Na kama mlikuwa na ile mzigo kubwa kwa shingo yenu, mimi nitaweka hiyo mzigo iwe 2 times heavier. Katika hii serikali, King Rehoboam mwishowe alilose leadership. Kingdom iligawanya mara ngapi? Mara mbili. Kulikuwa na kingdom iliongozwa na Rehoboam, na kisha kingdom ya Israel ambaye ilichukua the 12 more than 10 tribes. Kingdom of Israel iliongozwa na Jeroboam ambaye alikuwa mfanyikazi wa King Solomon. Kwa hivyo hii serikali ijue ya kwamba ukiongeza ushuru, ujue Kenya inagawana mara ngapi? Kenya inagawana mara ngapi? Serikali. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, bei ya unga ilikuwa 170 shillings, ilikuwa bottom. Wakati Ruto aliingia, bei ilitoka bottom imeenda up. Saizi ni 230 shillings, zingine ni 240, zingine ni 270 kulingana na penye unasiaga mahindi. Kisha bei ya mafuta katika serikali ya Uhuru ilikuwa bottom, ilikuwa 159 shillings in July 2022. Bei ya mafuta saizi imetoka bottom imekuja up, saizi ni 217 Kenya shillings. Bei ya sukari kilo moja ilikuwa 120 shillings, imetoka bottom, saizi iko up 250 Kenya shillings. Sasa la kushangaza ni hii bei ya mayai boilo. Wakati wa Uhuru bei ya mayai ilikuwa shilingi 15. Saizi mayai boilo ni shilingi 30, 30 shillings. Je, hii pesa ambayo iko juu unapeleka wapi? Na hakuna development yoyote ambayo unaletea wananchi. Kwa hivyo hii timu yetu ya Azimio tushikane hapa mbele, there is light after the tunnel. Asanteni sana, wacha nitambue kijana wetu ambaye ako hapa pia, ambaye ni mfungwa kama mimi, kijana Gaucho ambaye ako hapa, alikuwa na jambo la kusema, mkinikubalia tu dakika moja tu awaambie venye alishikwa huko jelani. Tafadhali. Haya, kimbia. Asante sana.